Sio nyimbo gani nimesahau hapo, lakini Wauguzi ile beat alifanya ni mtoto wa marehemu Marijani, Rajab Marijani. Naye pia alikuwa producer pale kwa Master J. Ndio alitengeneza ile beat ya Wauguzi. Alafu Master J akatengeneza Tanga Remix kwenye ile albamu. Kwa Master J alifanya nyimbo moja tu kwenye albamu ya Ukweli Mtupu, lakini Ludigo alifanya nyimbo 6. Kwa hiyo albamu ya pili ya Ripoti Kamili ambayo ndio kuna nyimbo Traffic, ndio kuna nyimbo Soka la Bongo, na ndio kuna nyimbo nyingine nyingi nyingi tumo. Mahakama, si vitu kama hivyo. Master J alifanya nyimbo 7. Ludigo akafanya nyimbo moja. Traffic. Unaona
Kwa kazi pale zilikuwa yaani nguvu moja ilienda huku ingine huku, lakini wote walikuwa kwenye studio moja.
Yeah,
Ndio maana hata unaona Ludigo naye alikuwa akitajwa sana pale. Wanasema Tanga sasa hivi wawakilishi hawana nguvu sana kwenye mziki huu kama mlivyokuwa nyinyi, kiwataja hao kina Mwana FA, kina Wagosi wa Kaya, nani hao wote kutoka Tanga, lakini kwa sasa hivi hawana wawakilishi sana ambao wanafanya vizuri on top kama nyinyi mlivyokuwa namba moja kipindi hiki.
Mimi nafikiri unajua sasa hivi huu mziki, hii teknolojia ambayo imeingia imeweza kutugawa katika mafungu ambayo watu wanaridhika kutokana na maisha anayoishi. Unakuta kuna mambo ya YouTube. Kwa hiyo mtu kama anatoa ngoma zake kimya kimya akanazingua zingua mtaani na kama apata viewers, basi anaona hapa ndio sehemu ya maisha yangu, ana haja tena ya kutaka sijui jina gani, sijui anajua mtandao kwenye mtandao mimi kule nafanya kazi. Sijui unanipata vizuri hapo. Wapo kimya kimya. Kimya kimya. Na wana wenyewe wanasema wanapata pata visenti na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo naridhika hapo.
Wanaridhika hapo. Kwa hiyo ule mziki sasa wa kupambania, wa kuutengeneza kutoka sasa kwenye media ya mitandao na kwenda mpaka mtaani pamoja na hizi media sasa radio na TV kuupiga.
Media
Nafikiri kidogo katika hiyo njia ya kwenda huko naona kama njia yao sio nzuri na labda hawajapata watu kuwashika mkono.
watu wanakufahamu kama Dr. John hivi. Bila shaka utakuwa unaitwa John ndio maana ukapigwa pale doctor, maana naweza nikajiongeza hivyo. Kulikuwa na professor, kulikuwa na nani na nani, watu wenye vyeo vyao hivi.
Kipindi hicho zamani wasanii wengi wanapenda kujiita majina ya kutishatisha nini, mama Spectre si nani generali yani maana yale maveo yote ya wasomi watu wameyavua, alafu akachukua wao sasa wakaanza kufanyia wakaidumbukia.
Fande.
Ndio maana nikajiita Dr. John, Dr. John vitu kama hivyo.
Wewe ni John kwa hiyo.
Mimi naitwa John Simba.
John Simba.
Ya, ndio jina langu ya.
Naam.
Lakini babu yangu alikuwa daktari kweli. Babu mzamama alikuwa anaitwa Dr. John hivyo hivyo. Kwa hiyo kama mimi kama timu kwenye muziki na nini ya.
Ukaichomekea mule ikawa tambaya hivi.